Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, sakata la Engineer Hersi Said na Simba Sports Club limekuwa la moto, ambapo Simba wamegonga mwamba, lakini Simba bado anashikilia kwa sababu ikumbukwe jana wakili mkuu wa klabu ya Simba alisema hivi kwamba tumefika mpaka maeneo ya kusikiliza kesi lakini hawajaweza kutokea. Maana yake wamedharau mamlaka, na kama wamedharau mamlaka basi inabidi sasa sheria ichukue mkondo wake. Sijui unaelewa haya mambo. Yaani kiufupi hawa watu bado wanaendelea kupeana tags. Napozungumza tagi kwa maana kwamba kiburi, wakiwa wanajua kwamba Young Africans kuna namna tu anapaswa kuchukuliwa hatua ya kinidhamu juu ya kile ambacho alikifanya, lakini Young Africans walishachanganua na kujua kwamba hakuna kinachoendelea zaidi ya kupotezeana time tu. Yani wanachokifanya Simba ni kuwapotezea Young Africans time, ndicho ambacho Young Africans wanakifikiria na wanakiamini hivyo, kwa sababu kama kweli Simba angekuwa wapo serious, basi ni wazi wangeshakuwa wamefanya mambo ambayo yanawahusu kuliko kupambania vitu ambavyo sio sahihi kwenye maisha yao, okay, yani kwenye maisha yao. Sasa moja kwa moja Young Africans wamewasilisha barua ya maelezo kuhusiana na tuhuma hizo za mwanaume Damaro Camara, na Young Africans ujue wamesha hapa na kusema kwamba watahakikisha kwamba kila anayejaribu kucheza na Young Africans watapita naye. Unaielewa hii statement kwamba kila atakayepita na Young Africans they will pass with him, yani watapita naye. Sasa hii inatupa taswira kwamba hawacheki na wowote. Of course, kama unataka mafanikio katika maisha yako lazima ujue kuweka misingi na ujue kujisimamia. Kwa hiyo ndicho ambacho Leti Galacticos Young Africans wanakifanya, yani wanalinda, wana defend njia zao. Sasa kinachowaponza Simba ni kwamba si kwamba hawajui wanachokifanya Simba, wanajua, lakini sasa tofauti yao ni kwamba uelewa kwenye sheria na kanuni ndo unakuwa changamoto, kwa sababu unavomleta mwanasheria yule ni mwanasheria ambaye anasimamia kesi, lakini kanuni za kimpira hazijui. Kwa hiyo je, ataweza kukusaidia hali ya kuwa unajua kabisa kanuni za mpira yule mtu hazijui? Ndicho ambacho kinakuwaga pia kigumu kwenye zoni ya maisha ya mpira. Sasa hili ni jambo ambalo pengine linaweza likawaponza Simba Sports Club kwa sababu watakuwa wanafuatilia vitu ambavyo kimsingi havina maana kwenye saiko yao, yani havina maana kwenye saiko yao na haviwapi faida. Kwa Young Africans wanaweza wakawa na faida kwa sababu kila wanachokiishi ni kile kile ambacho kipo kwenye maisha yao ya kila siku. So hii inawapa pia faida kwa sababu ukija kuangalia tofauti ya Young Africans na viongozi wa Simba, tofauti yao ni ndogo sana. Ni kubwa, ndogo, ni kubwa. Napozungumzia kubwa kwa sababu ya viongozi wote wa Young Africans wote ni watu wa mpira, lakini viongozi wa Simba sio watu wa mpira, na wote wana jambo ambalo kimsingi kwa mfano viongozi wa Yanga wana jambo ambalo kimsingi linaonyesha kabisa their leadership of football, and tofauti ya viongozi wa Yanga namaanisha kwamba wao hiyo tofauti hawana na hawaelewi ile qualityness ya team, kama wanajua kwamba kuna mapungufu au hakuna. Wao wanachojua ni kutia pesa.